Mwea, from Mwea. Hope to learn some. I hope in CC when we were studying about education, hope you heard about Mwea Tebere irrigation. So this rice is from there. Very, very nice rice with good smell. So this rice, because we have insufficient money, so we prepare only this rice and cabbage, a little cabbage mixed with the Irish potato. I will serve for you. You see my vegetable, it also have insufficient tomatoes. When I say insufficient, hope everyone is getting me. Insufficient mean haitoshi, yani we have it but ilikuwa kidogo. That is the meaning of insufficient. Sijasema hatuna pesa, sijasema mboga zetu hazina nyanya, ziko nayo lakini haijatosha. Pesa zetu tuko nazo lakini hazitoshi kununua mboga nzuri, kitu kama nyama, tukule smart. Tumeamua tu kutumia cabbage with waru. This waru I bought it 20 Kenya shillings, very cheap. So in Kenya tunaenjoy sana kwa sababu kila mtu anaweza kula kulingana na kadri ya uwezo wake. For example, mi nilikuwa na mbao nakula waru. Kuna mtu alikuwa na mia alinunua waru. Si wote tumefanana, tumekula same diet. Different, pengine tuseme huyo ambao anaweza kosa kuridhika ama hata shiba. Huyo wa mia anaweza shiba aende amwage ingine. But for us, this is our mean. We live within our mean. Sisi hatuibangi, tunakula kidogo ambacho tumepata. Sasa hizi mboga nimepakua lakini kidogo. My daughter love eating vegetable. Sasa nikiweka hii, it will not be enough for us. Yes. You see? Ah, mama, this is a dirty, dirty kitambaa. Why are you eating? Sasa hebu nitafute kasahani ka mtoto wangu. My daughter, I hope everyone knows her. Baby Jess. When I say my daughter, I mean Baby Jess. But when I say